Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji inayomkabili mfanyabiashara Hamis Said mwenye umri wa miaka 38 umedai kuwa jalada bado lipo kwenye hatua ya mwisho ya uchapaji. Hayo yamesemwa na wakili wa serikali mbele ya hakimu Vicky Mwaikambo kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi umekamilika. Upande wa jamhuri umedai kuwa jalada lipo kwenye hatua ya uchapaji, hivyo unaiomba mahakama ipange tarehe nyingine. Hakimu Mwaikambo amehairisha kesi hiyo hadi Desemba 30 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Mshtakiwa anadaiwa Mei 15 mwaka 2019 katika eneo la Gezaulole Kigamboni jijini Dar es Salaam alimuua mwanamke aitwaye Naomi Marijani kisha kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa, ambapo alichukua majivu ya marehemu na kwenda kuyafukia shambani kwake. Judith Mwale, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.